Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. William bado anaendelea na tour yake ya huko Kisii Nyamira, promises nyingi kama kawaida, na pia miongoni mwa vitu ambavyo anazungumzia ni swala la mahusiano ambayo haieleweki kati ya chama chake UDA na ODM. Sasa hivi kuna lawama hapa, nimeona kuna video nataka nikupe hapa. Ruto nadhani ana force issue and kuna kitu nataka nizungumze hapa kuhusu swala la mahusiano kati ya ODM na UDA, and I can comfortably say kwamba William sasa hivi sidhani kama ODM ina play part kubwa sana kwenye safari yake ya kutafuta nafasi ya urais mwaka 2027, bali kinachofanyika ni kwamba Ruto anajua sasa hivi UDA haipo vizuri and hakuna picha mbovu, picha mbaya kama Ruto ana UDA tu hiyo kama jina, alafu hamna watu. Yani anatamani support kutoka kwingine ndo ionekane. I think ni ya kutengeneza tu picha kwamba jamani, si mnaona niko hapa UDA, lakini nina chama kingine ambacho ni ODM. Unaona hiyo picha ndo kitu ambacho William Samoei Ruto anajaribu kufanya, lakini ukweli ambao upo ni kwamba hamna, yani hamna utofauti wowote, hakuna mchango wowote ambao ODM ambao anaisupport inamletea kwenye safari yake sasa hivi, mtazamaji wangu. So a party within the Orange Democratic Movement, that is ODM, associated with the Linda Mwananchi project, has come under fire from President William Ruto, who accuses the group of trying to undermine the growing political cooperation between ODM and the ruling United Democratic Alliance UDA. So yeye anaamini kuna team au kuna part fulani kwenye chama cha ODM ambacho kinapiga kabisa vita kali mahusiano yake na chama cha ODM. Yani anaamini kabisa kuna hii timu ya kina Sifuna ambayo inapambana kila siku ili nao urafiki wao usiendelee. So the head of state cautioned that attempts to weaken the partnership will not succeed, emphasizing that it is still essential to maintaining national cohesion and carrying out the development goal decided upon under the broad-based governance framework. And watu wakumbushwe, unajua hivi vitu pia lazima tuviseme, watu wakumbushwe kwamba mpaka Ruto anaendea ODM hakuiendea ndo watu washikane, hakuiendea ndo development sijui zifike wapi, hivyo ambavyo waga wanatuimbia. Hakuwaendea kwa sababu sijui walikuwa wanapendana ama nini. Aliwaendea kwa sababu tayari alikuwa anabaki peke yake. Umeelewa? Sasa kutafuta ile picture ambayo nimezungumzia mwanzoni nikianza video, kuitafuta ile picture kwamba siko peke yangu, niko na wenzangu ambao pia wameungana na mimi na wanaamini kwa kitu ambacho nafanya. Yaani ndio huwezi ukaaminiwa na kila mtu, lakini kwa sababu nina watu wengine ambao pia ni wa maana, chama kubwa ambacho kinaniamini, natakiwa kuona kwamba sio tu kwamba niko vibaya kama president, niko vizuri, ndio maana wananisupport. Yaani hiyo picture tu kwamba siko peke yangu ndio kitu ambacho kinamsumbua sasa hivi William Ruto. Deep down anajua hata hiyo time I mean, hata hii time sasa ndo anapoendelea kusukuma story ya mahusiano yake na ODM, anajua vizuri hakuna mchango wowote. So the comments are made at a time when the political coalition is clearly under pressure due to deepening differences over its future and cause ahead of the 2027 general election. The president's remarks seems to be aimed at a group connected to Senator Edwin Sifuna of Nairobi, which has publicly criticized the ODM UDA collaboration. And the group contends that the collaboration runs the risk of undermining ODM's political independence and identity. But I understand kwa wanaoangalia Sifuna na timu yake kwa jicho lingine wataona kama maadui ambao hawataki watu washikane, but it's not all about watu kushikana, lakini kwa kina Sifuna naamini ni watu washikane na kina nani, umeelewa?
Watu washikane na kina nani? Hiyo ndio issue kubwa ambayo inaendelea hapa. And kwa Mr. President aliulizwa swali na kina Sifuna, like, kwa nini watu washikane na wewe? Reason ya watu kuja kushikana na wewe inaweza ikawa ni gani, wakati kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo wewe haufanyi vizuri, inamaanisha hatuendani. Sasa kama hatuendani, tunashikana vipi? Tunaanzaje kushikana? So Siaya Governor James Orengo, Osotsi Vihiga Senator, Embakasi East Babu Owino are other prominent figures associated with the movement who have been at the forefront of public opposition to the agreement. As much as watu wanaonekana kama watu ambao wanajaribu kurudisha nyuma, umeelewa eh? Watu ambao wanajaribu kurudisha nyuma relationship au mahusiano au kuiua kabisa ile mahusiano na UDA, but kitu kimoja ambacho waga naamini na hii team ni kwamba ni kuokoa wanaokoaga chama. In fact akina Gladys Wanga wanatakiwa kufurahia sana, yeah, wanatakiwa kuwa wanafurahia sana hawa watu kwa sababu bila hawa hii ODM sasa hivi sidhani kama kuna mtu angekuwa anasikiliza sijui stori zake. Wao ndo wameishikilia na wao kujaribu kuambia tokeni kwa Ruto, jamani, inasaidia pakubwa sana. You can imagine, I want you to imagine there is no way utatafuta relationship na mtu mmoja alafu uvunje relationship na watu 10. And the truth is hawa wana ODM kwenda tu kumsupport William Samoei Ruto, sijui siku za usoni itakuwaje kama ndo kitu ambacho wamechagua, unless ni watu ambao wanataka kukula kwa wakati huu alafu waende, hawako interested kabisa na siku za usoni. Kushikana na Ruto imeharibu kila kitu. Chukua Ukambani, imeharibika. Chukua Uluyani, imeharibika. Sehemu nyingi sana ambazo ODM imekuwa ikienjoy, na ndio maana sometimes Rigathi Gachagua akisema mtapata hata wabunge 20 nyinyi, chezeni na itabaki chama cha Nyanza, watu wanaonaga kama ni mchezo. So ODM has expressed worries in recent weeks about purported political pressure directed at its legislators, especially those from the western coastal areas. Relations inside the coalition negotiations have become even more tense as a result of the party's claims that some of its elected leaders are being pressured to defect to UDA. Umeelewa? So kuna vitu vingi sana ambavyo viko hapa. Ruto mwenyewe anaitaka ODM support, but at the same time huko huko ambako walipo ODM bado anataka kupeleka watu, so issues bado ni nyingi sana. So Junet Mohamed, the minority leader of the National Assembly, is also charged that anonymous government agents are planning to limit ODM's influence to the region and reduce its national reach. And in the meantime, the Linda Mwananchi group has stepped up in political activity, organizing rallies across the nation and hosting strategic meetings ahead of a huge rally in Nakuru. The faction recently called a high-level meeting where leaders reiterated their demand for accountability and opposition to what they describe as compromised political agreement. And additionally, they have continued to question the execution of the so-called 10 points agenda linked to the UDA ODM Corporation and have published what they refer to as People's Report, which lists allegedly broken government pledges. So while accusing state actors of targeting their supporters, the organization has also called for the removal of Interior PS Principal Secretary Raymond Omolo, and hii hapo imesukuma sana baada ya mashambulizi ambayo yametokea huko Kisumu na mashambulizi ambayo bado yanaendelea kutokea. So as the nation approaches the 2027 election, concerns about the durability of the alliance are raised by the growing verbal sparring between ODM and UDA. Bado mambo ni mengi sana, so sisi tupo tu tunasubiri kuona ni kitu kipi kitafanyika, but hivyo hivyo ambavyo mimi nimekuambia, nimemwona na force issues William Samoei Ruto akiwa huko Kisii na kina Simba Arati, and nadhani okay, sawa, at the end of the day lazima atafute kama party leader wa UDA, lazima apambane kadri ya uwezo wake, lakini ajue ODM hiyo ambayo anayo kama alivyosema Rigathi Gachagua ndio ile ODM ambayo bado haina nguvu ya kutosha. So mwisho wa siku kinachofanyika hapa ni kwamba lazima atapambana sana, haitakuja rahisi. Hebu nataka muone, kuna video nilikuwa naangalia hapa ya William akiwa Kisii.
If forcing issue as a person, I think hii video inatakiwa kufikia watu wengi sana, muone namna ambavyo vitu vinakuwa vinalazimishwa hapa, hata kama ndo cooperation jamani, vitu vinalazimishwa, too much promises nini, yani unaangalia unaona kabisa this is not working and this guy is not serious. You can imagine a whole month, a whole president juu ya gari kupromise kufanya anachokifanya hapa William Ruto. Bado tuna safari ndefu sana kufika, watazamaji wangu. Hebu tazameni ndo tumalize.
Stadium ilijengwa na ilikuwa kazi ya chini sana. Nikaona hii stadium haifai watu wa Kisii. Kwanza unajua tuko na football club inaitwa Shabana. Ama si tuko na Shabana? Ile Tore Bobe. Ati Shabana, ati Shabana, ati Shabana. Sasa niwaulize, Shabana inaweza kuwa Tore Bobe kweli kama hakuna stadium? Kama hakuna bus? So Sunday nimeleta bus kubwa hapa ya Shabana ya milioni 27. Hiyo basi inakaa kama ndege, mnaelewa? Na nikasema hiyo stadium ya hapo Kisii tubadilishe. Nimetoa bilioni 1 kujenga stadium mpya ya Kisii. Ndani ya miezi 9 hiyo stadium itakuwa imekamilika. Tunaelewana? Na nikatoa milioni nyingine 20 kuhakikisha kwamba timu yetu ya Shabana inaendelea na michezo yake wakati tunatengeneza stadium ya Kisii Stadium. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nimeenda kufanya kazi kule, nimeenda kuanzisha University ya Nyamira. Nimeenda kule mambo ya soko. Tumeanzisha soko hapa Kisii. Tuko na soko mpya, soko 22 ambayo tumesema hawa wafanyabiashara wadogo wadogo lazima pia wafanye kazi mahali kuna soko mzuri, iko na maji, iko na stima, iko na usafi, iko na hygiene, iko na storage, iko na cold room, ndio tuhakikisha kwamba biashara ya kila mtu inasimama. Tuko pamoja? Pia mnajua mimi nilikuja hapa Suneka, mkaniambia iko soko hapo, iko na maneno maneno maneno, lakini mimi nimekubali sasa hiyo soko haitoshani tena na watu wa hapa Bonchari. Hiyo soko nimesema nitawajengea soko mpya. Mnanielewa? Soko ya milioni 450 hapa Suneka hapa. Tunaelewana? Ndio tuinue Suneka, tuinue Bonchari na dunia iweze kusonga mbele. Pia niko na barabara mbili nimetengeneza ya watu hapa Bonchari. Mimi namaliza procurement, huyu Davis Chirchir anang'ang'ana nayo, akimaliza mwezi wa 6 mimi narudi hapa kuanzisha hizo barabara, kwa sababu nimesema hii Bonchari na Kisii haitawahi kubaki nyuma tena, tunatembea tukiwa pamoja. Ama mnasemaje watu wa Bonchari? Ama mnasemaje watu wa hapa Kisii? Suneka hoye! Mnasema tuendelee? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya barabara zenu, nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya stima. Kuna wananchi waliniuliza hapa Suneka ya kwamba maji haijafika. Sikizeni, jana nilianzisha maji ya Gekati kule juu, na hiyo maji tumeweka kilomita 80 mpya ya pipe ambayo itakuja mpaka ifike hii Suneka. Nyinyi mtakunywa hiyo maji. Munipatie tu miezi 3, 4, 5, maji itafika hapa, maji safi, maji ya mfereji. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Pia mliniambia ya kwamba stima bado haijafika kwa manyumba ya wananchi wote, si ndio? Na sababu hiyo nimeambiana na hawa wabunge wetu, tumetoa pesa ya serikali bilioni 2 kuunganisha manyumba 28,000 kwa huduma ya stima mwaka huu wa 2026. Tuendelee ama tuendelee? Alafu hii airport, si hii airport ilikuwa imefungwa? Si walikuwa wamedecommission? Sasa nimesema hii airport, nyinyi mmehangaika, mara mnaenda Migori, mara mnaenda Homa Bay, mara mnaenda Kisumu, mara mnahangaika hapa barabarani, si namna hiyo? Sasa nimesema hii kiwanja tutengeneze upya, hii kiwanja, hii runway ambayo ilikuwa 900 meters tuongeze mpaka ifike 1 kilometer and 150 meters kule mbele. Tumekubaliana? Hii terminal building inakaa kama nyumba ya mtu. So nimesema hii terminal building tutengeneze ingine mpya, ama namna gani? Si ndio? Si imekaa kama nyumba ya mama fulani ama Ama namna gani? So nimesema itengenezwe terminal building inatoshana na airport, ama namna gani? Si ndio? Najua watu wanakuja hapa ni watu ya maana, mara wanatoka Ulaya, wengine wanatoka sijui wapi. Mnataka wakuje kwa nyumba ya mtu hapa? Si wakuje kwa terminal mzuri? So nimeambia Davis ambaye ni waziri wangu wa mambo ya hii kiwanja ya ndege na transport atengeneze air terminal building mpya, hii airport hii nini runway amalize, ndio ndani ya miezi 4. Miezi ngapi? 4. Mimi nakuja kufungua hii airport itakuwa imekuwa tayari. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mumesikia nimesema miezi ngapi? 4 months. Muanze kuhesabu kutoka leo. Nyinyi mnanielewa? Ndio watu nyinyi msiwe Kabunde ni airport mzuri. Huko Homa Bay ni airport mzuri, lakini ya Kisii pia ni airport mzuri. Ama namna gani? Alafu tumekubaliana na Simba, huyu gavana wetu. Ati uko na chai? Unataka tukunywe? Huyu Simba tumekubaliana na yeye, ndugu yangu gavana wetu, ili hii airport ikue sasa ndio airport ya kisasa. Si namna hiyo? Tunataka tuongeze shamba huko, ndio hii airport niongeze runway mpaka ifike 1.5 kilometers, ndio ile ndege kubwa inabeba watu wengi ianguke hapa kwenu. Sasa wewe Simba, tumekubaliana, tumegawana kazi. Wewe nunua shamba, mimi nijenge runway. Si maneno inakuwa rahisi namna hiyo ama namna gani? Si nigawane kazi na huyu gavana wetu? Si tumekubaliana tufanye kazi pamoja? Nyinyi watu wa Bonchari, mnasema tugawanyane ama mnasema tushirikiane? Mimi na Simba Arati, si mnajua tumekubaliana ya kwamba watu ya ODM na watu ya UDA tuungane kwa broad base ndio tuweze kupanga mambo ya taifa letu la Kenya. Si namna hiyo? Mnasema tuungane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Tuungane, sio? So Simba, nunua shamba. Davis, panga pesa tuweke runway ili hii airport ya Kisii iwe international airport. Ndege inaweza kutoka Marekani ilanda hapa bila wasiwasi yoyote. Tuko pamoja? Bonchari tumekubaliana? Tuendelee. Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua, tumekubaliana? Ati Bonchari mnasemaje? Ati Bonchari mnasemaje? Na Suneka mnasemaje? Na Kisii mnasemaje? Hebu nione wale watu tam tutam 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 tutam. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Sasa niwaulize, si mnajua kuna watu wengine ati wanajaribu kushindana na sisi. Ati walikuja hapa Suneka wakatukanana kutoka asubuhi mpaka jioni, wakakuja wakatukana Simba, wakakuja wakanitukana hapo. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi wachaneni na jina ya Simba, wacha jina ya Ruto. Sisi tunajulikana huku Kisii na tunajulikana huku kwa ile kazi tumefanya. Nyinyi ndio hamujulikani. Kwanza semeni majina yenu ni kina nani? Hawa watu wanataka kujua ama namna gani? Si wale watu wajieleze kwanza, tuwajue wao ni kina nani, watuambie majina yao, watuambie mpango yao ni gani, watuambie ni shule gani wamejenga, barabara gani wamejenga, hospitali gani wamejenga, hata kanisa gani wamejenga. Nasikia wanatembea hata sadaka hawana. Just imagine. Nyinyi sasa niwaulize nyinyi watu wa hapa Suneka, wale ni watu wa kushindana na sisi kweli? Mkipima Simba na mimi hapa, kuna mtu ambaye ni saizi yetu kwa hiyo group? Kwanza nyinyi wa jamaa, badala ya kuzunguka zunguka na majina yetu na matusi na ukabila, kwanza nyinyi semeni majina yenu. Ukuje useme mimi naitwa Kajeta wa fulani, kwanza wananchi wakujue. Alafu useme wewe umejenga barabara gani, wewe umeweka stima wapi, wewe umejenga shule wapi, airport umejenga gani, soko umejenga gani, mambo hii maendeleo umefanya gani. Wacha fitina mingi na kiburi na mambo ya madharau na mambo ya matusi na mambo ya ukabila. Sijui kama tunaelewana. Nyinyi watu wa hapa Suneka, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? MCA mnachagua, mbunge na gavana mnachagua.
Rais mnamchagua, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sura ama kwa kazi? Mnachagua kwa fitina ama kwa kazi? Mnachagua kwa sababu ya matusi ama kwa kazi? Si kila mtu akuja na kazi yake? Si mimi na Simba tutakuja? Hii hapo tutajenga, soko tumejenga, barabara tumejenga, si nyinyi ndio mtaamua? Wale wa matusi watafutiwe ratili ya kupima matusi, tujue itakuwa kilo ngapi. Sijui kama tunaelewana jameni. Kisii oye! Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala wanasema tuendelee. Wapi watu ya tutam, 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 tutam? Mnasema Simba Arati? Ati Simba Arati? Ati Simba Arati? Na William Ruto? Na William Ruto? Ah, basi mimi naona nyinyi mko chonjo. Wacha nimuulize Simba, wewe Simba kuja sema kitu hapa na ukubali bwana ununue shamba.
Sasa you can imagine constituency moja umepromise vitu zaidi ya bilioni 5. Ni hata kama ndo cooperation unataka yani watongoze waone kabisa mko vizuri mmeshikana. Eh? Itawezekana kweli hivyo? Sawa, watu wanawachukia sijui kwa sababu mnafanya kazi pamoja, lakini kwa kinachoendelea mimi naweza nikakwambia ni waste tu. Yaani hata yeye mwenyewe angekaa tu pale kwa ofisi na apange mambo yaende, alafu yeye wakati anafika pale anaongelea kitu ambacho tayari kishafanyika kuliko kuzungumzia kitu ambacho yani haieleweki. Nitarudi after mbona hata urudi after 3 months, why? Wakati ungefanya tu mara moja urudi, kila kitu kiwe kimeisha. Eh? Sasa hapo hata mtu akichukia hiyo cooperation, kuna issue bado unasema ni kitu kibaya. Anyway, mambo ni kama hayo mtazamaji wangu. Ni maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video, to comment support sana wale wa kushare, you can do that kwa sababu ni muhimu sana tukifikia watu wengi. Bye bye.